Maendeleo. Wakasema wao sera yao ya afya, mama mjamzito ataenda akajifungua bure hospitali. Mama zangu mnayenisikiliza hapa leo, niambieni, mmeona mwanamke gani mjamzito ameenda hospitali akajifungua bure kama yupo IG 10,000 hapa? Nini? Vifo wazazi na Kamanda Peoples wana ahadi zisizotekelezeka. Kwenye eneo la afya walisema kwamba wanawake watajifungua bure. Niambieni kama kuna mama yeyote anayejifungua bure. Walisema kwamba wanataka huduma ya afya iwe bure. Niambieni, nani ambaye huwa anaenda kumuona daktari alafu asitoe hela? Ni nani? Kamanda Peoples, mkienda kumuona daktari mnatoa shilingi ngapi? Kila na Kamanda Peoples. Yaani Tanzania licha ya kuwa tuna madini, licha ya kuwa tuna maji kwa maana ya maziwa na bahari, lakini kumuona daktari hela. Yaani ukimuona daktari hela, unamuona daktari hela. Hapo vipi? Hapo vipi? Kamanda Peoples, eti kumuona daktari ni nini? Hela. Kumuona daktari ni nani? Hela. Ninawaambiaga siku zote ninapozungumza jambo la afya, huwa nasema mbu hana elimu, hakumaliza la saba, hakuenda sekondari, wala mbu hakwenda chuo kikuu, lakini ana akili kuzidi CCM. Kamanda Peoples, mbu ana akili ya kujua kwamba mwanadamu akishakufa hadaiwi. Ndio maana mwanadamu akishakufa mbu anyonyi tena damu, anajua hamna, anasema kutafuta aliye hai. CCM hata ukifa maiti yako hawapewi ndugu zako bure, utalipa. Nani ana akili kati ya mbu na CCM? Kamanda Peoples, Kamanda Peoples, niambieni sasa, nani ana akili kati ya mbu na CCM? Niambieni nani ana akili? Wenzetu wale hawana uwezo tena wa kuongoza serikali, huo uwezo hawana. Makamanda Peoples, ukifika eneo la ajira wanakuambia tutatoa ajira milioni 5, mara tutatoa ajira milioni 12 kwa vijana. Haya, wameingia madarakani, wako madarakani mwaka wa 5. Kijana anamaliza form 4, anamaliza form 6, anamaliza chuo kikuu, hana ajira. Anaambiwa wewe ajira yako hakuna ajira. Kijana anaendesha bodaboda, anamwambia tulia, hata kuendesha bodaboda na yenyewe ni ajira. Wanampa jina zuri, afisa usafirishaji. Kamanda Peoples. Mwingine anabeba kitabu, anabeba makaratasi mengi kuliko kitabu alichosomea biology ama physics shuleni. Anabeba kitabu kikubwa, mle ndani ukiangalia ni mkeka, mara Barcelona 2 Manchester 3, mara Liverpool 4, mara eti ameweka 500 apate milioni 10, na yenyewe ni ajira. Hao na wenyewe wana majina yao, wanaitwa maafisa ubahatishaji. Akamanda Beba, naona afande yuko kule na yeye anaangalia, unaweza ukakuta na yeye yuko hapa analinda, ila mwanao afisa ubahatishaji. Na yeye mwanae ni afisa ubahatishaji. Ewanda Peoples, nchi yetu bwana, maisha magumu sana. Hata madada zetu simu nyingi, ukiona smartphone nzuri kuna hatihati pengine kadanga ndo kapata smartphone. Kamanda Peoples, ukiwatazama wazazi wetu utawahurumia. Mama anadaiwa kausha damu, Ili aje Buhongwa anaenda kukopa, anakopa shilingi 100,000, analipa mpaka 75,000 kwenye 100,000 aliyoikopa. Wakina mama wengi hawana furaha, makochi yameenda, vitanda vimeenda, TV zimeenda, viwanja vimekwenda, kwa sababu hakuna mfumo mzuri wa kuwapa mitaji mama zetu na baba zetu. Kamanda Peoples, Peoples. Baba naye kwenye simu yake ukimwangalia anasongesha, ananivushe, ananipige tafu, ana mgodi, ana empower, yote hayo namsubiri. Akikupigia mwanangu na shida na shilingi 20,000 unamtumia. Ukishamtumia simu ya baba inapiga, unapokea. Unasubiri baba saa akwambie asante mwanangu, nimeiona, Mungu akubariki. Swali la kwanza la baba anakuuliza, aya, kumbe umeweka boda imekatwa. Akamanda Peoples, ninaomba mpe kula Mapunda. Mapunda yuko wapi? Mapunda oh. Jamani, jembe sio jembe, jembe sio jembe. Haya, wanaume mfanye hivi na wamama mfanye hivi. Nikisema Mapunda unasema hana baya. Mapunda, Mapunda, Mapunda. Okay, asante, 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 asante. Haya, hebu weka mikono namna hii, weka mikono namna hii, nyosha mkono namna hii. Asiyenyosha mchawi huyo, ama kwao kuna ushirikina. Na Kamanda Peoples. Haya, okay, twende kulia. Wa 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 Nyamagana Peoples, Mwanza Peoples, namleta Masalu. Utakuja utuambie Masalu ni nini Kisukuma. Kamanda Masalu, karibu upande. Oh, karibu huku, karibu huku, karibu.
Makamanda vipo. Mimi naitwa Masalu Sumila, ni mgombea mwenyekiti kwenye mtaa huu huu mlioishi sasa, mlio sasa hivi. Kwanzia Ilami mpaka mwisho wa reli huko. Hizo shule zote hivyo wanayozungumza watoto watapeleka shule, mimi nitawaleta mimi mwenyewe hapa. Na wote lazima wasome. Mtoto ana miaka 4 alafu umpeleke kilomita 2 anapeleka nani? Kuna dada mmoja leo ni siku ya 3 nadhani, anatafuta mtoto amepotea, ana miaka 4 mtoto amepotea, leo ni siku ya 4. Na kamanda, naombeni kura zenu, ni katika mtaa huu, na hiyo wanafanyia nyinyi hawa mgambo kwa kuwafukuza hapa. Nyinyi boda boda wanafukuza kwa sababu hauna wenye viti. Mimi hawa hawezi kukamata, nakwambia.
Makamanda Peoples, haya, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Peoples, Peoples, Peoples. Wangapi watampa kula Masalu? Wangapi watampa kula Masalu? Sawa, makamanda Peoples. Jambo la mwisho, ninaomba mtakapopiga kura mlinde kura. Mwaka huu msamiati wa kumwachia Mungu haupo. Tunamuomba Mungu huku tukipambana, maana hata Mungu mwenyewe anajitambulisha kwamba yeye ni simba wa vita. Akamanda Peoples, mwaka huu hatutaibiwa kura kama noma na iwe noma. Na waona ndugu zangu wa CCM wanapita. Jamani, hata nyie pale kwenye dirisha la dawa mkimwona daktari mnalipa. Naombeni kura zenu. Hata nyinyi watoto wenu hawana ajira, ni maafisa usafirishaji na ni maafisa ubahatishaji. Yaani wanacheza betting na kuendesha bodaboda. Wamechoka tu kama wakwetu. Kamanda Peoples. Haya, niambie kakaangu, namuona Emmanuel Mongo na wagombea wengine, hebu na nyinyi mpande hapa waone tu, pande tu muweze kuonekana. Haya, waweza wakapanda wote, wanaweza wakapanda wote. Mongo basi kwa Wenzako, na kwa vile ni mhasibu wa wilaya wa nani wa kata, sema kwa niaba ya wenzako.
Peoples, tumezungumza mengi. La msingi kabisa ni tarehe 27. Tupigieni kura, tupigieni kura, tuwasaidie mitaani. Kuna jambo la hovyo kabisa limefanyika, eti leo wale watu wanaopewa pesa za TASAF, wale vikongwe wazee wetu wamekuwa wakipewa zile pesa bure, mara ni pesa za wahisani kwenye nchi yetu. Tumepewa na wahisani kwenye nchi, tusaidie vikongwe wetu, watu wenye maisha magumu. Eti CCM wamesema hivi, ili upewe pesa ya TASAF sasa hivi ukachimbe mtaro au ukalime barabara masaa matatu unalipa shilingi 3,000. Yaani mimi mama yangu mzee anayetembelea mkongojo ndiye anayepewa hiyo hela. Mama yangu hata nyumbani kwangu hawezi kulima majani. CCM namtaka akachimbe mtaro. Hayo mambo yamepangwa na wenyeviti wa CCM baada ya wananchi hawa kukosa watetezi. Pigeni kura Chadema, ndugu zangu, tengenezeni viongozi wa kusaidia haya mambo. Hawa watu ni waizi kila kona. Hawa wenye viti tumewapata kwa gharama, wana nia ya kuwasaidia. Wapigieni kura kokote mliko, msifanye makosa, msifanye makosa. Nyie mama zetu, nyie mnaopewa hizo, mliodhulumiwa na CCM hizo pesa za TASAF, wanawafanya kwamba mjui kusoma. Wao mwambie nipigie kura yule wa Chadema. Peoples, sijui mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Mnaelewa kwamba CCM inafanyisha wazazi wetu vibarua siku hizi? Yaani mjini hapa nani anajembe akalime mtaro? Hivi wanaakilia watu? Mnaelewa kweli nyewe wananchi? Peoples, hawa watu na bahati nzuri sana waliokuwa wako kwenye ile magenge haya hizo TASAF wengi ni vikongwe wa CCM. Uongo ukweli? Waliokuwa TASAF wote ni mabalozi wa CCM na vikongwe walioko CCM. Tunawataka tuwaone wanachimba mitaro kweli, ili tuone kweli nyie ni watu wazuri ama ni namna gani. Peoples, nawashukuru sana Mheshimiwa Paparu. Kero ni nyingi tutazizungumza kwenye mitaa yetu.
Asanteni sana, ni waje